Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
ACT Wazalendo. Mwaka 76, mimi nimesoma tu kwenye historia, mahali mwanza kwa nakumbuka, palitokea mzozo kwenye mkutano wa OAU wakati ule kuhusu kutambua chama gani kinapaswa kupewa na kutambuliwa na Afrika kama ndiyo chama cha ukombozi Angola. Maana yake majeshi ya vyama vitatu yote yalikuwa yanautazama mji wa Luanda. Chama cha MPLA chini ya Mzee Neto, chama cha UNITA chini ya Savimbi na chama cha UNFLA chini ya Roberto. Na wote wameingia Luanda. Wote wanaweza kupewa haki ya kutambuliwa. Na Afrika ilikuwa imegawanyika. Sasa Mwalimu Nyerere rafiki yake mkubwa sana alikuwa ni Mzee Kaunda, lakini walikuwa na misimamo tofauti. Mzee Kaunda alikuwa anaiunga mkono UNITA sababu Angola imepakana na Zambia na kuna mahusiano makubwa miongoni mwa jamii kati ya Angola na Zambia. Lakini kwa muono wa viongozi wengi wa Afrika walikuwa wanaona MPLA ndio inayopaswa kutambuliwa. Sasa katika mpango wa hotuba kwenye kuzungumza akaanza Kaunda kabla ya Nyerere. Na Kaunda alikuwa anapenda kulia. Kaenda kahutubia wenzake, kahutubia afu akalia sana. Lakini ile hotuba yake yote ilikuwa ni kinyume na hotuba ambayo Mwalimu angeenda kuitoa kwenye ule mkutano. Mwalimu akakunja hotuba yake, ilipofika zamu yake ya kuongea akasema mimi siongei, kaisha ongea Kaunda. Sababu yeye alikuwa hawezi kuzungumza kupingana na Kaunda. Sasa inawezekana mfano huu si sawa na hapa, lakini kilichotokea hapa, Maalim kaongea yote ya msingi na ya muhimu. Nachelea nikiongea, tafuta uhondo ambao Maalim ameongea. Niangalia sasa, nataka niambie niongee. Kwa sababu leo ametupa nasaha haswa, nasaha za kiongozi ambaye ana uzoefu wa uendeshaji wa serikali, kiongozi ambaye ana uzoefu wa mapambano ya kudai haki bila kuchoka. Sasa mimi naogopa kweli nikiongea sitaondoa uhondo huu. Tuache mwende na haya mkayatafakari, au mnasemaje? Kidogo tena niongezee kidogo kachumbari na chumvi
Choea choea baba.
basi kidogo tu. Latia nasaha na ushauri na maelekezo ambayo Maalim ametupatia leo. Kwanza kabisa ni washukuru watu wa mkoa wa Dar es Salaam, manispaa ya Ilala, jimbo la Vingunguti, jimbo la Segerea na kata ya Vingunguti kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya leo. Ni kweli Maalim amesema mmetupelekesha, mmetuhenyesha, lakini nashukuru kwamba tumeanza mpaka tumemaliza vizuri kabisa na tuko imara. Nilikuwa namwambia Ado akawa ananicheka, Nilikuwa naambia tukipewa raundi nyingine kama hii mimi nakwenda. Akacheka, kiongozi bana wewe. Nikamwambia tunakwenda. Kwa sababu ni kazi kubwa mmefanya na mmetutia moyo sana. Na kama ambavyo mwenyekiti wa mkoa ameelekeza majimbo mengine, mfanye hivi, msisite kutuita. Tutakuja tufanye kazi hii kwa sababu ni kazi muhimu sana sana. Nilikuwa na hesabu wanachama kwenye kila tawi ambalo tunazindua. Naambiwa pale na katibu, hapa tuna wanachama 61 na daftari linakuja kweli wanachama 61. Hapa tuna wanachama na picha zao. Hapa tuna wanachama 130 na unaona kabisa. Nimehesabu wanachama 714 kwenye matawi ya hapa leo. Hili ni jeshi, ni jeshi la kazi ya kuhakikisha si tu tunaishika Vingunguti, bali tunaishika Segerea, tunaishika Ilala, tunashika jiji la Dar es Salaam lote. Na hapa tumegawa kadi 251. Kwa hiyo tuna takriban tunafika 900 plus, 900 kama na 65 hivi kwa leo peke yake. Ukaguzi ambao tumeufanya, nawapongeza sana, mmefanya kazi kubwa sana. Natoa nasaha kwenu, lakini pili kwa sababu tunasikika sababu kuna vyombo mbalimbali viko live, kwa nchi nzima inatusikia na hata walio nje ya Tanzania wanatusikia. Sajili kadi yako kwenye tawi lako. Kila mwenye kadi ya chama cha ACT Wazalendo, sajili kadi yako kwenye tawi lako. Tunahitaji kila mwanachama awe na tawi lake. Hatutaki wanachama wanaoelea juu juu. Mwanachama ni tawi lako. Kule ndiko ambako utakaa na wenzako kushirikiana kuweka mikakati ya kufanya chama kishinde kwenye chaguzi mbalimbali ili kutekeleza malengo yetu, tuweze kuifikia shabaha yetu. Shabaha ya Tanzania yenye demokrasia, Tanzania yenye kutenda haki kwa raia wake, Tanzania ambayo kila Mtanzania anajiona ni sehemu ya Tanzania kama Maalim Seif alivyotueleza hapa. Sio Tanzania ya madaraja, kwamba wewe ukiwa chama hiki basi wewe ni mtu wa daraja A na huyu akiwa chama hiki basi yeye ni daraja C. Hapana. Vyama hivi ni tofauti zetu za kimitazamo za namna ya kufikia maendeleo ya nchi, sio uadui kama Maalim alivyotuambia. Na mtu ambaye anataka kugeuza vyama kuwa ni uadui, huyo mtu ndo adui wa nchi hii, na anapasa apingwe kwa nguvu zote. Na ndio maana tunafanya siasa za hoja. Twende kwenye uchaguzi tupingane kwa hoja. Wananchi wachague mtu ambaye na chama ambacho wanaona kina hoja mwafaka, aende akazitekeleze zile hoja. Akishindwa wananchi watamtoa. Lakini hii tabia mnaenda kwenye uchaguzi tena, kuna watu wanasema kwamba tutatangaza tu, na Maalim kasema hapa labda watangaze bara. Maalim, tunakuhakikishia hata bara wasithubutu kutangaza. Tunataka twende tushindane, anayeshinda apewe mamlaka ya kuendesha serikali. Kama ana sera mbaya, si uchaguzi unaofuatwa mtamtoa? Woga wa nini? Na nimetoka kueleza tawi moja kule kwamba wenzetu wanasema chama chao sasa hivi kina nguvu, kwamba kiongozi wao ambaye ni rais anatekeleza mambo mengi, miradi mikubwa, kwa hiyo si upinzani utashindwa. Sawa, mnatekeleza miradi mikubwa, mnapendwa, basi msitufunge, basi tuachieni tukapambane kwenye uwanja.
Kama kweli wananchi wanaona mnafanya makubwa, si watawachagua kabisa. Kuna mambo ambayo unayaona unashangaa kabisa. Na nataka niwaambie, sisi mara baada ya Maalim kujiunga nasi na tukaanza kazi, tukaletewa barua ya kutishiwa kufutwa. Hawa watu wanamuogopa sana Maalim sana. Unamuogopaje mtu mmoja? Nyinyi mnapendwa sana. Sasa mtu mmoja anawatisha nini? Lakini nataka kuwahakikishia, tulijibu barua ile ya msajili, yeye hajatujibu bado. Sisi tulimjibu na hoja zote tulizijibu. Hakuna hata hoja moja ambayo inaweza kusababisha chama chetu kufutwa kwenye daftari la msajili. Hakuna hata hoja. Na siamini kama wanaweza kufuta kwa mabavu, sababu taratibu za kufuta chama cha siasa ni taratibu za kisheria. Kuna mchakato lazima ufuatwe. Kwa wanachama wa ACT na wanachama watarajiwa, msiwe na mashaka yeyote. Tujipange kwa ajili ya uchaguzi. Tuhakikishe tunashinda mitaa yetu, tunashinda kata zetu, tunashinda majimbo, tunashinda urais wa Jamhuri ya Muungano na tunashinda urais wa Zanzibar, ili tuweze kuibadilisha nchi yetu. Na ninashukuru kwamba leo tumewazindulia kampeni yenu ya Dhibiti Njaa Yako, Epuka Usaliti. Ni kampeni muhimu kwenu, lakini ni kampeni muhimu kwa ujumla. Tumeona sasa hivi imefikia mpaka hali wabunge wananunuliwa. Wabunge. Sasa wewe unataka nini zaidi? Yaani umeenda kwenye jimbo, watu wamekupa heshima, wamekuchagua uwawakilishe kwa chama ulichoombea kura, halafu unaenda mezani ku negotiate bei yako. Mambo ya ajabu tunayaona zama hizi haya. Nisingeshangaa mimi angetokea mbunge amehama chama kwa sababu hakubaliani na itikadi ya iko chama, amebadilisha itikadi kaenda chama kingine, lakini hakuna itikadi hapa, hakuna falsafa hapa, kuna kuuzana uzana kama mbuzi tu. Ni aibu, ni aibu kubwa, lakini ni mbaya zaidi sababu inawavunja nguvu nyinyi wananchi, inawarudisha nyuma nyinyi wananchi. Nyinyi hapa mlirudia uchaguzi sio kwa sababu diwani alikufa au alipoteza sifa, ni kwa sababu alihama kwa nafasi hiyo hiyo ya udiwani. Yaani yeye amechaguliwa kuwa diwani miaka 5, afu kaacha kaenda chama kingine ili aendelee kuwa diwani. Ni uhayawani. Lakini ndipo ambapo tumefikishwa sasa hivi. Lakini nataka niwaambie, msikate tamaa, msikate tamaa. Na mtu ambaye mnapaswa mumtazame, ikikuingia tu kukata tamaa, wewe mtazame mtu kama Maalim Seif. Hajakata tamaa. Kaibiwa chaguzi ngapi? Hajakata tamaa, kwa sababu miaka ya nyuma hilo aliwapa neno lake Wazanzibari kwamba atakuwa nao wakati wote, na amekuwa nao. Sasa kama unaweza kuwa na mtu icon kama huyu ndani ya nchi yako hajakata tamaa, wewe ni nani wa kukata tamaa? Una nini cha kukatisha tamaa? Kwa nawasihi sana sana sana, tusikate tamaa, tusikate tamaa. Kuna treni ya kwenda Kigoma. Unajua ukipanda treni hapa, kuna ambao wanaishia Pugu wanashuka, si ndio? Kuna ambao wataenda atafika Ruvu atashuka. Kuna atavumilia tena mpaka Morogoro. Kuna watakaoenda watashuka Sahanga, utaona kuna masinia ya wali pale na kuku anashuka anabaki, si ndio? Kuna wengine Watashuka karibia mfike Kigoma, kuna stesheni inaitwa Luike, dakika 15 tu kabla ya kufika Kigoma mjini. Kuna mtu anakata tamaa, anashuka, mbona hatufiki siku mbili, anashuka baada ya dakika 15. Lakini kuna ambao watavumilia mpaka watafika mwisho wa safari. Lakini wakati hao wengine wanashuka hawa, kuna ambao wengine wanafanyaje? Wanapanda mpaka mnafika mwisho wa safari. Tuvumilieni hii safari na matumaini ni makubwa, wala msikatishwe tamaa. Kwenye siasa unaweza kuongoza kwa njia mbili: kwa vitisho, kuweka hofu, kujaza hofu, au kwa kutoa matumaini. Yaani ama kwa Kiingereza wanasema fear au hope. Unaweza ukaongoza kwa woga, watu wakaogopa na wakakutii kwa woga, lakini utii wa woga huwa haudumu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.